Karibu katika chaneli yetu ya Fahari TV. Kwa wakati huu nakwenda kuelezea baadhi ya vyakula visivyotakiwa kuliwa na mtu mwenye madonda ya tumbo. Vile vile nitakuelezea kwa uchache baadhi ya vyakula ambavyo mtu mwenye madonda ya tumbo anapaswa kuvitumia. Lakini nakusii, ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, tafadhali gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe chini ya video na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uweze kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa zimewekwa katika chaneli hii. Na unaweza kulike, kucomment na kushare kwa rafiki zako. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Vidonda vya tumbo ni tatizo linalotokea baada ya kuta za tumbo au utumbo mdogo kuwa na vidonda. Hii hutokea ni baada ya kuharibika kwa ukuta wenye ute unaozuia kemikali za kuyeyusha chakula unaoitwa mucus. Kemikali ambayo ni asidi inayozalishwa mwilini kiasili husaidia kuyeyusha chakula na kuua wadudu tumboni. Kama ukuta wenye ute ukiharibiwa na kushindwa kufanya kazi, basi kemikali au asidi itaathiri tumbo au utumbo na kuruhusu bakteria kuendelea kusababisha vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vinatibika kirahisi, ila vikicheleweshwa bila kutibiwa huweza kusababisha tatizo kubwa. Vidonda vya tumbo ni tatizo linalotesa sana na kunyima raha watu wengi. Tatizo hili linahitaji umakini na pia husababisha magonjwa mengine kama kansa, amoeba, homa na kupungua uzito. Kwa mgonjwa wa vidonda vya tumbo anatakiwa aepuke kula vyakula aina zote vilivyopikwa na kuungwa viungo vingi vya aina mbalimbali, yaani mchanganyiko, kama vile sambusa za pilipili, achar, juisi ya ukwaju, juisi ya limau na kadhalika. Viungo vingine visivyofaa kwa mgonjwa wa vidonda vya tumbo ni pilipili kali za aina zote na viungo vyenye ladha ya ukali au chachu ambavyo hutiwa ndani ya mboga au chakula ili kuongeza ladha kama vile vinega au tangawizi. Pombe na kahawa au vinywaji vingine vyenye kafeini vinaweza kuleta matatizo kwa mtu mwenye vidonda vya tumbo, na kwa mtu asiyenavyo anaweza pia kupatwa na tatizo hilo. Basi ni vyema wagonjwa wa vidonda vya tumbo, na hata kama uugui, inashauriwa kuepuka vyakula hivyo, na kama unavitumia basi tumia kwa kiasi kidogo. Mfano, vinywaji vyenye kafeini huongeza asidi tumboni na hivyo vinaweza kusababisha vidonda au kuzidisha maumivu kwa anayeumwa. Sigara pia ni mbaya, kwani huongeza hatari ya mtu kupatwa na ugonjwa huo, ikiwa ni pamoja na wasiwasi. Hivyo unashauriwa kupunguza mawazo na wasiwasi, kwani vitu hivi huweza kuchangia katika kupatwa kwa madonda ya tumbo. Ni hayo machache kati ya mengi niliyokuwa nimekutayarishia kwa wakati huu, lakini nakusii, ikiwa bado hujasubscribe katika channel hii, tafadhali gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe chini ya video na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification, na unaweza kulike, kucomment na kushare kwa rafiki zako. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia Fahari Media na kutazama Fahari TV.